Waswahili wanakuambia kwamba usiwachekeshe wengi alafu ukalia peke yako. Sasa kuna video clip ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema kwamba, wengine wanasema ni Kajala mwenyewe, lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba si Kajala, hizi video mbona kama zimeeditiwa. So kuna video ambazo zina trend zikimuonesha mama akiwa na mwanae, tena wakiwa utupu kabisa kama walivyozaliwa. Sasa hizi video zimekuwa zina trend sana kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter na kitani pia. Hizi video tayari zimeweza kuzagaa na watu wanazizungumzia kwa namna moja ama nyingine. Sasa Kajala Masanja ya watu, mtu ambaye anashutumiwa au anahusishwa kwenye video hizo ameweza kutoa tamko, na Kajala ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram waraka mzito kidogo na maelezo marefu na kuandika kwamba tamko langu. Kajala aliandika hivi: kutokana na mambo mengi yanayoendelea, najua kila mtu ana namna yake anayotafsiri, na nimekuwa katika sura fulani mbaya, kitu ambacho siwezi kukibadilisha kwa watu, na sina juhudi yoyote katika kusafisha hilo, sababu haitosaidia chochote kuonekana tofauti, na ndio maana mambo mengi yametokea, nimekaa kimya kabisa, sijaongea chochote, nimeacha kila anayeniwazia anavyotaka aendelee. Anasema it's out of my control, na nimerelax sababu naamini Mungu ndiyo anayejua ukweli, na anasema ukweli. Anasema na majibu siku moja yatatoka kutokana na ukweli uliopo na sio maneno wala hukumu za watu. Kajala mchafu, Kajala mshenzi, Kajala muhuni, Kajala sio mama bora, Paula hivi, Paula vile. Yote nimeyapokea kutoka kwenu wasafi na watakatifu, lakini sasa msituzidishie ukimya wangu, usiniponze sasa mpaka mkatunga vya kutunga. Kumekuwa na picha ikisambaa inaonyesha wanawake wawili wakiwa uchi wa mnyama kwenye mkao usiofaa, na wanawake hao wanaonekana wametofautiana umri, na hivyo picha ikaeditiwa na kuwekwa kichwa changu ama kinachofanana na changu, na watu wakasambaza kwa kusema yule ni mimi na mwanangu. Jamani, hata kama nina ushenzi wa namna gani, sijafikia na wala sitafikia huko. Hivyo ni laana sasa iliyopitiliza. Sijui waliofanya hivyo wana malengo gani na mimi. Walichosahau ni kitu kimoja tu kwenye editing zao. Mimi nina tattoo kubwa kiunoni hapa nyuma, anasema nina tattoo kubwa hapa kiunoni nyuma kama inavyoonekana hapo juu kwenye video. Huyo mtu hana tattoo kiunoni, na hivyo ni tattoo, na hiyo ni tattoo ya miaka nenda rudi. Na pia mgongoni nina tattoo ya Wema na ya Paula pia. Kwenye hiyo picha hazipo tena. Akitokea mtu akasema labda za zamani, jibu ni kuwa kwenye hiyo picha huyo binti wa pembeni ambaye anaonekana sura, haonekani sura, anaonekana ana umri anaofanana na Paula. Sasa hivi itakuwaje mimi niwe wa zamani halafu Paula wa sasa hivi? Kwa hili sitakaa kimya. Akaendelea Kajala kuandika kwamba sijawahi na sitawahi kupiga picha ya namna hiyo na binti niliyembeba tumboni miezi 9 na kumzaa kwa uchungu. Huenda nina kasoro nyingi kwa wengine, lakini msisahau kitu kimoja, mimi bado ni mama, na uchungu wangu kwa Paula ni kama wa kwako wewe unayesoma posti hii kwa mwanao. Hata kama nina uchafu wa namna gani, kama mnavyosema, siwezi kufikia kupiga picha ya namna hiyo na mwanangu wa kumzaa, na zaidi nina hofu ya Mungu. Nimeona niongee, maana hili kubwa na zaidi ya hata uongo. Ukiunyamazia sana unageuka kuwa ukweli. Sasa Kajala hivi na vile, endeleeni na hizo, lakini Kajala huyo mwenye sifa hizo mnazompa hawezi kuvuka mipaka ya namna hiyo. Anajali maslahi ya mwanaye, na ndiyo maana alijitoa kwenye mahusiano iliyoashiria kuvunja heshima ya yeye na mwanaye.
Leo nimejitoa huko kwa sababu ya mwanangu, alafu ghafla nirudi nina uchafu wa picha ya namna hii kweli? Naomba msinihusishe na lolote kuhusu hiyo picha, sio ya kwangu na huyo sio mimi wala mtoto wangu. Asanteni, mnipumzishe. Akamalizia Kajala Masanja. Sasa huo ndo waraka ambao Kajala Masanja ameweza kutuandikia na juu yake ameandika tamko langu. Sasa hili ndo tamko la Kajala Masanja baada ya hizo video ama baada ya hizo picha kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kajala Masanja ameamua kufunguka na kuzungumza mengi, lakini pia sio kuzungumza tu na kutupostia huu waraka, lakini pia alituambatanishia na picha ambayo inamuonesha tattoo ambayo anayo kiunoni kwake kama unavyoiona inapopita hapo kwenye screen yako. Hiyo ndio tattoo ya Kajala Masanja ambayo ameweza kuichora kiunoni mwake, na anasema kwamba huyo mwanamke ambaye anaonekana kwenye hizo picha ambazo zina trend hana hiyo tattoo kiunoni. Na Kajala anasema kwamba ana tattoo mbili, moja ni ya Wema, ya pili ni ya mwanae Paula, anazo kwenye mgongo wake. Lakini huyo mwanamke ambaye anaonekana kwenye hizo picha ambayo yuko tupu hana hizo tattoo. Sasa Kajala anasema hao walioedit walisahau kuziweka hizo tattoo, kwa hiyo huyo mtu sio yeye na msimuhusishe. Je, we msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza, una lipi la kuniambia kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea sasa hivi? Drop your comment kule YouTube, alafu mimi Mswahili nitapita nazo kama kawaida. Lakini pia nakusihi usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi, usiache pia kushare, kucomment na kulike pia. Unaweza kutupata kwenye page za mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Bona TV. Usisahau kutufollow, fanya haraka haraka kupata taarifa mingi zaidi. On the MRC, I'm got the name Mwanamsheria Mswahili kutokea huku kwetu Swahilini, ukiniita Vida Mswazi kule Instagram inakuwa vyedi zaidi. Lakini pia hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend kuanzia Instagram, Facebook pamoja na kitaani pia. Sasa leo tumekuletea hili la Kajala, unalipi la kutuambia? Sasa drop your comment, sitapita nazo. Good day, ciao.